Mungu wetu kwa namna gani? Kwa namna gani njema tunaweza tukamshukuru Mungu wetu? Ni mambo mengi, mengi, mengi ambayo hayahesabiki ambayo ametutendea sisi na familia zetu. Mungu amekuwa Bwana, amekuwa mwaminifu kwetu, tuna kila sababu ya kumshukuru. Tukihesabu mema aliyotutendea, tukayaweka ndani ya mioyo yetu na ndani ya akili zetu kuanza kutafakari, na tukiangalia yale ambayo yamekuwa yakitukia katika mazingira ambayo yametuzunguka, tunaona dhahiri ya kwamba Mungu amekuwa upande wetu. Tunaona dhahiri ya kwamba neema yake Mungu imekuwa pamoja na sisi. Ni wazi kabisa kwamba tungekuwa tuko peke yetu kwa akili zetu na nguvu za kwetu sisi wenyewe za kwenye mwili wetu, tusingeweza kufanikiwa. Lakini tupo hivi tulivyo kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Amina. Ni vizuri tukaendelea kutambua uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, uwepo na ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu, rehema iliyoko ndani ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hata makosa yetu hajatuhesabia. Yamkini tungehesabiwa makosa yetu tungekuwa hatupo leo, lakini hata makosa yetu, fikiria wewe mwenyewe, fikiria na mimi pia na tafakari. Makosa tuliokuwepo nayo, madhaifu tuliokuwepo nayo ni makubwa sana ukilinganisha na wema wa Mungu ambao anatutendea. Usiangalie changamoto hiyo ndogo ambayo unapita nayo, hata kama unaiona ni kubwa. Hakuna situation yoyote katika maisha ya mwanadamu ambayo ni ya kudumu. Kila kitu kinapita. Kipindi cha nyuma tulikuwa na zile simu za mezani, si ndio? Ndio zilikuwa njia kubwa ya mawasiliano. Tukatoka hapo tukaenda kwenye mobile phones, lakini zilikuwa kubwa. Wakati vitu vinaendelea kwenda, tunajikuta kwamba tuna simu ambazo hata kamera ambazo zilikuwa tunazihitaji sana kipindi cha nyuma, ama tunazitaka sana katika familia zetu na katika jamii zetu, sasa tunaona kwamba vitu vingi tunaweza tukavifanya katika simu. Kwa hiyo mabadiliko, hakuna kitu ambacho kinadumu milele, kila kitu kinabadilika. Jambo linalodumu milele au anayedumu milele ni Mungu tu, na yeye ni Alpha na yeye ni Omega, na neno lake linadumu milele. Vitu vingine vyote vitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Amina. Kwa hiyo yeye pekee ndio anayestahili, na sisi yeye ndio chanzo chetu, na ndio tunapata nini? Tunapata uzima na uhai wetu, ndio chanzo. Yeye kitu kikiwa chanzo, kila kitu chetu tunakipata hapo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumtukuza Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata ametupa neema ya mafungo haya, ametupa neema ya kuweza kufunga, ametupa neema ya kuweza kumtii. Ni kwa sababu ya neema yake Mungu tu. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru Mungu. Hata sauti yake bado iko pamoja na sisi, ndio maana tunasikia kwamba tufunge, Tunasikia kwamba tuombe na kufunga, tunasikia kwamba tumsii Mungu, tumlingane Mungu, kwa sababu Mungu anataka tuvuke. Kwa hiyo anatujulisha tufanye nini ambayo anatupasa kufanya ili tuweze tukajiona tunapiga hatua, na si kwamba anafanya kwa ajili yetu tu, anafanya ili yeye atukuzwe. Kwa hiyo yote ni kwa ajili yake, yote ni kwa ajili ya Mungu. Amina. Sisi tunatumika kama vyombo, lakini yeye Mungu ndiye anayestahili kutukuzwa daima. Amen. Wapendwa, ni siku nyingine njema, ni mafungo siku ya 4. Nguvu za Mungu ziko pamoja na sisi. Mungu anaendelea kutujaza nguvu zake. Ajabu. Mungu wetu anatisha. Mungu wetu ni mwaminifu. Akisema jambo ujue linakuwa. Akikwambia kwamba fanya hivi, nataka nikubariki, nataka nikutoe hapa nikupeleke mahali fulani, wewe tii sauti ya Mungu na utaona jinsi ambavyo anakusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu wetu ni mkamilifu, Mungu wetu anaweza. Siku ya 4 ya mafungo tunamshukuru Bwana. Basi twende mbele za Mungu, twende tukafanye maombi, twende tukamshukuru Mungu. Ni muda mzuri wa kuweza kumuinua Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako siku nyingine leo. Ni siku ya 4 Bwana, umetupa neema, umetupa baraka, umetupa nguvu katika mafungo haya Bwana, wala hatujazimia roho, bali tumezidi kuwa na nguvu, ijapokuwa miili inasema kwamba miili iko dhaifu, tunataka chakula.
Tunataka maji, lakini roho zetu zinazidi kuwa na nguvu, na hivyo kufanya hata miili yetu kuendelea kunawiri, kuendelea kuwa mizuri. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Asante kwa ajili ya sauti yako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo unaendelea kuziachilia kwa kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa mtiifu na kufuatilisha katika maombi haya. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kibali chako kimekuwa na sisi. Nasema asante Bwana, asante kwa wema na fadhili zako. Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Bwana, wewe ni Mungu ambaye haufananishwi na chochote. Tunakushukuru, tunakutukuza e Bwana. Lakini Bwana, tizama, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, kwa sababu Bwana mimi ni mwenye dhambi, sisi tu wenye dhambi tumekukosa Bwana, muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunakuomba ukaachilie damu yako Yesu ikapate kwenda kutakasa njia zetu zote. Ninaomba damu ya Yesu ikapate kwenda kutakasa hatua zetu Bwana. Ninaomba damu ya Yesu ikapate kwenda kutakasa mawazo yetu, mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu na miili yetu Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Utusamee Bwana, ututakase kwa damu yako Yesu. Tunaomba utusamee Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, uturehemu makosa yetu. Ninasimama mimi mahali palipobomoka, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa langu, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako, ninaomba rehema kwa ajili ya viongozi katika taifa langu, kuanzia katika ngazi ya rais mpaka katika ngazi ya viongozi wa serikali za mitaa. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, utuoshe na kututakasa. Naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ndugu zangu, wazazi wangu, mwenza wangu, watoto wangu, uzao wangu. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana. Kila mahali ambapo tumekukosa, kila mahali ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba ukatuoshe, ninaomba ukatutakase. Utuoshe Mungu wetu, ututakase e Bwana, utuondolee makosa yetu, utuondolee dhambi zetu zote, ututakase e Bwana, ututakase kila uovu Bwana, takasa Bwana. Ninakuja mbele zako majira haya Bwana, katika taifa letu Bwana la Tanzania. Ninaomba rehema na toba Bwana kwa ajili ya kila damu zinazomwagwa kila wakati, kila majira, damu zisizokuwa na hatia zinazomwagwa e Bwana, kafara za wanadamu, ibada kwa miungu mingine. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba Bwana ukapate kwenda kutusamehe. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuosha e Bwana. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya taifa langu, ninaomba rehema kwa ajili ya viongozi katika taifa langu. Ninaomba ukatusamee e Bwana kila uhalali na kila kelele ambazo ibilisi anazipiga kutokana na uhalali ambao ameupata kwa namna moja ama nyingine. Mimi ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaita damu ya Yesu ikafute mashtaka yote Bwana ambayo tunashtakiwa nayo Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, tusamehe, ukatuoshe Bwana, ukatutakase, tusamehe, ukatuoshe Bwana, ukatutakase, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe, usituache katika uangamivu wa dhambi zetu, usituache katika uangamivu wa maovu yetu Bwana. Lakini ninakuomba na ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu utusamehe na kuturehemu, utuondolee maovu yetu Bwana, uyafute maovu yetu yote Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba Bwana. Tazama ni kipindi kingine kinakuja, kipindi cha uchaguzi. E Bwana, ninakusihi ukasimame. E Bwana, ninakuomba ukatawale. E Bwana, ninakuomba ukatawale. Tawala wewe katika taifa, tawala wewe e Bwana, ukatawale na nguvu zako, ukatawale na uweza wako, mapenzi yako yakatimie, uharibifu usipate kwenda kutokea, uangamivu usipate kwenda kutokea, lakini wewe Bwana ndio ukatawale, nguvu zako zikapate kwenda kutawala katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Simama Bwana wewe mwenyewe, simama Bwana wewe mwenyewe, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa, ninakualika Roho Mtakatifu ukatusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba vile tupasavyo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Karibu Roho wa Bwana, chukua nafasi yako saa hii. Bwana Yesu, tawala, tawala mahali hapa, tawala katika anga, tawala katika ardhi, tawala alipo baba huyu, tawala alipo mama huyu, tawala alipo kaka huyu, tawala alipo dada huyu, tawala e Bwana, tawala katika maombi, tawala katika anga lote la Tanzania, tawala wewe Bwana, tawala wewe Bwana, na nguvu zako na uweza wako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na wapanga malaika sasa, wale malaika kutoka mbinguni, wale malaika e Bwana, wale malaika kutoka mbinguni, ninawapanga sasa kila mahali, ninawapanga katika taifa, ninawapanga katika anga, ninawapanga katika ardhi, ninawapanga katika kona zote, ninawapanga wale malaika, wale malaika wa vita, wale malaika wa ibada, wale malaika wa kufanikisha mambo, wale malaika Wa kuleta baraka, wale malaika wa kuleta amani. Ninawapanga malaika sasa katika kazi zao na katika ofisi zao mbalimbali, wakapata kwenda kutanda sasa kwa jina lenye nguvu, jina lenye thamani, katika jina la Yesu. Na wapanga malaika wa vita wakapigane na uharibifu wote, wakapigane na majeshi yote, majeshi yote ya kuzimu, majeshi ya pepo wabaya, wakapigane nao sasa, wakawaangushe chini. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunashinda ibilisi, tunashinda majeshi ya kuzimu kwa hiyo damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Tunakushinda ibilisi shetani, tunakushinda ibilisi shetani kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia damu ya mwana kondoo sasa, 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 damu ya mwana kondoo katika anga lote, anga lote la Tanzania. Naachilia damu ya mwana kondoo sasa, damu ikapate kwenda kunena mema, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Majeshi yote ya kuzimu yanayoinuliwa kuleta uharibifu, yanayoinuliwa kufanya vita, tunayapiga sasa, tunasambaratisha kazi zao zote kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kazi zao zote kwa jina la Yesu, tunasambaratisha sasa kazi zao zote kwa jina la Yesu. Tunakwenda kinyume sasa na kafara na sadaka zote kinyume na mapenzi yako Bwana, tunakwenda kinyume nazo sasa kwa hiyo damu ya mwana kondoo, kwa hiyo damu ya mwana kondoo tunalipa kila damu zilizomwagwa, tunalipa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ikapate kwenda kunena mema, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema, ikaondoshe kila mashtaka, ikaondoshe kila uharibifu, ikaondoshe kila mifumo, kila mifumo ya kitaifa. Tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema katika mifumo yote, mifumo ya uchaguzi, mifumo yote Bwana, tunaachilia damu ya mwana kondoo sasa, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema Bwana, kusudi lako likapate kwenda kusimama juu ya hili taifa katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi ninakualika Bwana Yesu majira haya tunavyoendelea kuomba maombi haya Bwana, ikiwa ni siku ya 4 ya mafungo haya ya siku 7 Bwana, kuomba nguvu zako Mungu za kuweza kutufanikisha. Ninakuomba ukaachilie nguvu zako Bwana Yesu za kuweza kutufanikisha Bwana, nguvu zako Bwana za kuweza kutufanikisha katika njia zetu zote e Bwana. Tunaomba nguvu za kuweza kutufanikisha Bwana katika kazi, katika huduma, katika vipawa, katika karama, katika biashara, katika taifa, kwenye maendeleo ya kitaifa. Ninaita nguvu zako Bwana, tunaomba nguvu za kuweza kutufanikisha e Bwana. Utupe nguvu zako Bwana tuweze tukafanikiwa katika kila eneo la maisha yetu Bwana. Vizuizi vyovyote vinavyoinuliwa katikati yetu e Bwana, vizuizi vyovyote vinavyoinuliwa mbele yetu e Bwana, kwa ajili ya kutufanya tushindwe kusonga mbele, majira haya ninaenda kuviangusha chini katika jina la Yesu. Ninaviangusha chini katika jina la Yesu. Kila vizuizi, kila kazi za giza, kila uharibifu, kila uangamivu tunauangusha chini sasa katika jina la Yesu. Bwana, tunapokea nguvu kutoka kwako, nguvu za kuweza kushinda, nguvu za kuweza kupokea utajiri, nguvu za kuweza kusonga mbele, nguvu za kufikia maono yetu, nguvu za kufikia katika destiny zetu, nguvu za kufikia katika hatima zetu, nguvu za kumiliki vilivyo vya kwetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakuomba ukaachilie nguvu zako, achilia nguvu zako Bwana kwa kila mmoja aliyeko pamoja nasi katika maombi haya, kwa watu wote ambao umewakusudia Bwana, achilia nguvu zako Yesu, achilia nguvu zako e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilia nguvu zako Bwana, nguvu zako zikapate kwenda kufanya kazi ndani yetu, nguvu zako zikapate kwenda kufanya kazi ndani yetu, ni katika jina lenye nguvu, katika jina la Bwana Yesu. Bwana, ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutawala. Tunazidi kuomba neema yako e Bwana, neema ya ushindi Bwana. Neema yako izidi kwenye maisha yetu Bwana, ukatustahilishe Bwana hata pale ambapo hatukustahili Bwana, ukatustahilishe katika kazi zetu, ukatustahilishe e Bwana. Ni wewe tumekutegemea Bwana, tunakuomba ukatustahilishe Bwana, ukatangulie mbele yetu Bwana, utukufu wako ukapate kwenda kuonekana katikati ya maisha yetu, ukainuliwe na kutukuzwa wewe Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninazidi kuomba ulinzi wako e Bwana kwa ajili yetu sote Bwana, ninaomba ulinzi wako kwa ajili katika taifa hili pia, ninaomba ulinzi wako e Bwana, ulinzi wako e Bwana, ninaomba ulinzi wako. Neno lako linasema ya kwamba Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda wanafanya kazi bure. Bwana, tusipoulinda mji wewe usipoulinda huu mji e Bwana, usipolilinda taifa letu Bwana, usipolinda familia zetu, tunafanya kazi bure. Usipolinda maono yetu, usipolinda mipango yetu, sisi tunafanya kazi bure e Bwana. Tunakuomba utulinde wewe, tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Roho Mtakatifu kasimame, nguvu zako zikapate kwenda kuonekana Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Maana ili tuweze kumiliki tunahitaji Nguvu zako. Tunakuomba Bwana ukaachilie nguvu zako, nguvu za ushindi e Bwana, nguvu za ushindi e Bwana, nguvu za ushindi e Bwana, tukapate kwenda kumiliki baraka zetu kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye thamani la Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tumeomba. Nakushukuru Bwana kwa sababu umekwisha kutenda, ni katika jina la Yesu, amen. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Basi mpendwa, majira haya nimekuja tena kukuambia habari njema za Bwana Yesu ya kwamba Yesu anakupenda, Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na maisha yako, Yesu ana haja na wewe. Mpendwa, acha kuishi maisha ya dhambi, geuka leo, amua kugeuka leo, uziache dhambi, umfuate Bwana Yesu, ukaone ukuu wake. Amina. Acha dhambi, geuka leo, okoka leo katika jina la Yesu. Yamkini uliokoka lakini ukarudi nyuma, yamkini haujaokoka bado, yamkini bado unaishi katika maisha ya kidunia sana. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba dunia na nchi na vyote viijazavyo vyote ni mali ya Bwana. Haleluya! Tuache kufuata mambo ya Ibilisi. Amina. Hii dunia bado tunaweza tukaitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuachane na uongo wa Ibilisi. Anatuletea vitu ambavyo vinatugombanisha na Mungu wetu. Tunajikuta tunatembea katika laana, unajikuta vizazi vinaharibikiwa. Hapana, nimekuja kusema, nimekuja kupiga mbiu leo. Hapana, tubadilike wapendwa, katika jina la Yesu. Tuokoke, tumfuate Yesu. Mungu ana haja na maisha yetu. Mungu ana haja na maisha yetu. Hajatuumba na kututunza hai mpaka leo 2025 ili twende tukamtukuze shetani. Ametutunza hai kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hiyo tuache kumpa shetani yale anayotaka sisi tuyafanye. Tugeuke tukamuishie Mungu kuanzia leo, tukamuishie Bwana Yesu kuanzia leo katika jina la Yesu. Tuokoke, tuache mambo mabaya, tuache mambo maovu, tukabidhi maisha yetu kwake Mungu, maana yeye Mungu ndiye anayeokoa, yeye Mungu ndiye anayebadilisha maisha yetu. Twende tukajikabidhi kwake, akapate kwenda kutuokoa, ili tukapate kwenda kubadilika, ili tukapate kwenda kumuishia katika jina la Yesu. Utukufu ukapate kwenda kumrudia yeye, ili laana zisitufuatilie katika jina la Yesu. Mpendwa, okoka leo katika jina la Yesu. Basi mpendwa, yamkini unataka kuokoka sasa, umekata shauri, unasema mimi nataka kubadilika leo. Karibu, ninaomba tuombe pamoja maombi haya. Yesu anakupenda, umefanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa. Karibu tuombe pamoja, utarudia nyuma yangu. Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi mimi mtoto wako. Nimekukosa Bwana, nimetenda maovu yaliyo mengi, nimeishi maisha ambayo hayana utukufu wako Bwana. Nimejikuta nimepungua na nimeishi maisha ya dhambi na kujisababishia laana katika maisha yangu na katika maisha ya vizazi vyangu vijavyo. Lakini leo Bwana, nimekuja mbele zako Bwana, nimesikia neno lako, nimesikia habari zako. Ninaomba unirehemu na kunisamehe. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea leo Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo, nibadilishe katika maisha yangu leo, nipe kukuishia wewe e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka. Yesu anaokoa, Yesu atakusaidia. Wacha niende nikaombe majira haya. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambao leo Bwana ameokoka, amekubali kukupokea wewe Bwana kuwa wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru kwa ajili yake Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukapata kwenda kumsaidia aweze akakuishia wewe. E Mungu, ninakuomba ukamuondolee zile roho za malipizi, zile roho za kurudishwa nyuma, zile roho za dhambi zinazomzinga kwa upesi ambazo kila wakati anajikuta akirudi nyuma. Baba, ninakuomba ukapate kwenda kusimama kwa ajili yake katika jina la Yesu. E Mungu wetu, tunakuomba ukapate kwenda kumsaidia katika jina la Yesu, ukamwondoe katika hali ya dhambi e Bwana, ukampe watumishi sahihi e Bwana, ukampe sehemu sahihi e Bwana, ambapo atakuwa katika kiroho katika jina la Yesu e Bwana. Ninamkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, ninakuomba wewe ukapate kwenda kumuongoza, ninakuomba ukapate kwenda kumsaidia, ninakuomba ukapate kwenda kumsaidia, ninakuomba ukapate kwenda kumsaidia. Mpe nguvu za kuweza kushinda dhambi, mpe nguvu za kuweza kushinda dhambi, mpe nguvu za kuweza kusimama katika Yako katika jina lenye nguvu, katika jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakuomba e Bwana ukapate kwenda kusimama pamoja naye. Ninakuomba e Bwana ukapate kwenda kusimama pamoja naye, usimpungukie hata kwa wakati mmoja, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kwenda kinyume na zile roho za malipizi na roho za visasi na kila roho za kurudishwa nyuma, ninazikemea na kuzisambaratisha katika jina la Yesu. Ninamkabidhi mtoto huyu mikononi mwako, ninamkabidhi kijana huyu mikononi mwako, ninamkabidhi baba huyu ama mama huyu mikononi mwako, ninakabidhi watoto wako mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba wewe mwenyewe ukapata kwenda kuwaokoa, ukawajulisha yale ambayo yanawapasa kuyafanya Bwana. Sema nao e Bwana, nena nao e Bwana, wala usiwaache wakapotea katika jina la Yesu. Ninawakabidhi wote mikononi mwako e Bwana, ukapate kwenda kuwasaidia e Bwana, maana tizama sisi tunalindwa na nguvu zako e Mungu. Ninakuomba ukapate kwenda kuwalinda, ninakuomba ukapate kwenda kuwaonekanikia hata kwa wakati mmoja, usiwaache. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amen, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Ninakuombea kwa Bwana Yesu akapate kwenda kukusaidia, usianguke kwa watumishi wa uongo, usianguke kwa makuhani wa kichawi, bali Yesu mwenyewe akapate kwenda kukuongoza kupitia Roho yake Mtakatifu, akakuongoze mahali sahihi ambapo utakula na utakunywa kiroho na utabadilika na utanawiri na utashamiri na utamtukuza Mungu katika jina la Yesu, amen. Hongera mpendwa, Mungu akubariki sana. Basi kabla hata hatujaondoka, ninaomba tuseme ama tuongee ama tujifunze na kutafakari maneno haya ambayo ninayaleta mbele zako. Twende tukasome neno hili la Mungu, tukasome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike ni Agano Jipya hilo wapendwa. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 17 na wa 18. Amina. Neno la Mungu linasema hivi: ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amina. Ombeni kwa kila jambo. Leo nimekuja kukwambia omba bila kukoma. Amina. Usikate tamaa kwenye maombi. Omba bila kukoma. Haleluya. Omba bila kukoma. Usizimie hata kwa wakati mmoja katika maombi. Amina. Lazima tujifunze kuomba bila kukoma. Amina. Tusikate tamaa kwa namna yoyote, wala tusikatishwe tamaa na mazingira ya namna yoyote. Ukisoma katika kile kitabu cha Yakobo 4:3, neno la Mungu linasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo pia ni lazima tujifunze kuomba vizuri. Tunaombaje vizuri? Tunaomba ndani ya mapenzi yake Mungu. Amina. Nakumbuka kuna andiko moja linasema hivi, chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi ya Baba yangu. Yesu alikuwa anasema. Unaona, ni lazima tunaona hata Yesu alivyokuwa katika bustani akiwa anaomba, wakati ndio wakati wa kwenda kujaribiwa kwake kabisa. Alikuwa anaomba ule msalaba umwepuke, lakini mwishoni akasema, lakini mapenzi yako yatimie. Amina. Kwa hiyo na sisi pia lazima tuombe mapenzi ya Mungu yatimie, Na katika yote yale ambayo tunayapata ama baraka ambazo Mungu anaziachilia katika maisha yetu zinatupasa ziwe kwa ajili ya utukufu wake Mungu, sio kwa ajili ya kuleta fitina, sio kwa ajili ya kwenda kufanya mabavu na kuleta uharibifu, mwisho wa siku Mungu wetu akapata kwenda kutukanwa. Hapana, lazima tuombe, lazima tuwe barua ya kusomwa, watu wajue Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani, Si fitina, si magombano, sio malumbano. Hayo yote hayapaswi kukaa katika maisha yetu wapendwa. Amina. Hakuna maombi ambayo yanaenda bure kama tukiomba ndani ya kusudi la Mungu. Amina. Neno la Mungu linatuambia katika kile kitabu cha, tufungue kitabu cha Mathayo 7, tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7. Neno la Mungu linasema hivi: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amina. Neno la Mungu linatuambia ile Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11, na ukisoma mstari wa 12 anasema hivi: basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya manabii. Hiyo ndiyo torati na manabii. Kwa hiyo tunaona ya kwamba inatupasa kuomba bila kukoma. Ukimuomba Mungu hicho unachomuomba, Mungu atakujalia mradi kiwe ndani ya mapenzi yake. Amina. Na watendee watu sawasawa na vile ambavyo na wewe unataka kutendewa. Kama wewe ukibarikiwa, hautaki mtu akukanyage, akukanyagie juu, na kukufanya uonekane si kitu, basi na wewe unapobarikiwa usiwakanyagie wengine. Usitumie baraka yako kukandamiza watu wengine. Usitumie uwezo wako kukandamiza watu wengine, lakini badala ya hivyo tumia hiyo baraka yako, tumia huo uwezo wako ambao Mungu ndio amekupa. Mungu ndio amekupa. Kumbuka Mungu ndio anatupa nguvu za kila kitu. Hata Nebukadreza wakati alipojisahau akahisi kwamba ni kwa nguvu zake mwenyewe, alitolewa akapelekwa msituni, akawa anaenda kula majani, akawa kichaa, akawa kwa sababu gani? Alisahau ya kwamba hata kile kiti cha ufalme ni Mungu ndo amempa, nguvu ambayo alikuwa nayo ni Mungu ndo amempa. Mpaka alipotambua ndipo aliporudi katika nafasi yake. Amina. Kwa hiyo hata hicho unachokiona ni Mungu ndo ambaye ametupa. Hizo baraka zetu zinatupasa zitusaidie na kuwainua wengine waweze kufika katika hatima na katika baraka zao. Nasi tunakuwa baraka kwa wanadamu na kwa mbele za Mungu, utukufu wa Mungu unaonekana, tunakuwa barua ya kusomwa. Mungu wetu anaenda anapewa utukufu, na hilo linakuwa ni jema mbele zake. Tunaona kwa mfano katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume, wapendwa. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaona hapa Kornelio alikuwa akiomba. Anasema palikuwa na mtu, ukisoma mstari wa kwanza, anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Haleluya. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na akimuomba Mungu daima. Tunaona maisha yake yote alikuwa akiyaishi kwa ajili ya Mungu. Hatuambiwi alianza lini, lakini tunaona kwamba aliyekuwa anayafanya hivyo kwa moyo, tena labda hata si kwa ajili ya kutegemea kuna kitu atakipata labda baadaye, lakini alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Lakini tunaona hapo mbele ukiendelea kusoma hii sura ya 10, wakati Mungu anamtumia mjumbe, wakati anamwambia sadaka zako na maombi yako yamepokelewa, na anamtumia mjumbe, tunaona ya kwamba alikusanya watu, wale watu na wenyewe wakapata uponyaji kupitia yeye ambavyo amesimama katika nafasi yake. Kwa hiyo tunajifunza faida za kuomba bila kukoma, kwamba yepo siku tutatoka, na tutakavyotoka, tutakavyojibiwa, hatutajibiwa sisi peke yetu, tutajibiwa sisi na wale watu ambao Mungu amewakusudia katika ile jukumu ambalo ametupa. Kwa hiyo mpendwa, omba bila kukoma. Tuko kwenye maombi ya mafungo, tunaomba, hatukomi, tunaendelea, tunasonga mbele. Ama umeona ama hujaona, ama umeona dalili kidogo, endelea kuomba. Elia aliona wakati anaita mvua, tunaona kwamba ilionekana dalili kidogo wakati mara ya 7, wakati ameenda kuangalia dalili kwenye mawingu, lakini tunaona ya kwamba yule mwanaume alienda kuomba, alikuwa anaendelea kuomba. Ametoka kule kutabiri, anasema mvua inaenda kunyesha, lakini hakwenda kulala usingizi, akaenda juu katika pango akawa anaomba. Kwa hiyo inatupasa kuomba. Hata wewe leo unapokea unabii, unaambiwa huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa kubarikiwa. Unaenda unalala unasema Mungu nibariki. Inuka, ingia kwenye maombi, baraka zako ukapate kwenda kuzimiliki, kwa sababu tunaishi maisha ya kiroho. Life is spiritual. Lazima tuwe na nguvu za kuweza kuinvoke ulimwengu wa kiroho ili viweze vikatokea katika ulimwengu wa mwili na damu. Haleluya. Tusome tena katika kile kitabu cha Mhubiri. Amina. Tukisoma kitabu kile cha Mhubiri, fungua Biblia yako. Amen. Fungua kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 11:6. Mhubiri ni Agano la Kale. Mhubiri 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako. Amina. Na ukienda kusoma kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 126, Zaburi ya 126, 126 mstari wake wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Amina. Ijapokuwa unaomba kwa kujitoa, unaomba kwa kujibana, unafunga kwa kujibana, unapanda. Kwa hiyo ijapokuwa unaona unapanda kwa machozi, lakini utavuna kwa kelele za furaha, kwa sababu upo wakati utavuna tu. Amina. Wakati Yesu anapanda mlimani kwenda kuomba, ameomba mpaka akatoka jasho la damu. Biblia yetu inatuambia akatoka katika kuomba huko akaingia katika kuangikwa katika msalaba. Amina. Lakini baada ya hapo utukufu wake si tunauona, si alitukuzwa? Amina. Na hata leo kwa jina lake Yesu tunaponywa, kwa jina lake Yesu tunaangusha ngome, kwa jina la Yesu, kwa ile damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani, hata leo tunashinda, tunapata ule ushindi. Amina. Lakini huyu aliomba, hakutazama yale mateso aliyokuwa akipita nao kwa wakati ule, lakini aliutazamia ule utukufu ujao. Kwa hata na wewe yaangalie yale maono makubwa unayoyaona ukikaa hivi, ambayo hauachi kuyaona, hata kama ukifumba macho, hata kama ukilala, bado unayaona wazi wazi. Ndio na wewe uyaangalie hayo, usiangalie hayo mateso unayopita nayo. Tizama kule ambako Mungu anakupeleka, hakika utafika na utavuna kwa kelele za shangwe na furaha, na utasahau hayo mateso yote ambayo umepita nayo katika kipindi hicho. Ninasema omba bila kukoma. Amina. Hata Yesu mwana wa Mungu alipokuwa katika mwili hapa duniani alikuwa anaomba sana katika kipindi chake hapa duniani. Wakati wengine wanaenda kulala, yeye alikuwa anapanda mlimani kuomba. Ipo mifano mingi sana kwenye Biblia kuonyesha umuhimu wa maombi ya bila kuchoka, Consistent prayer. Tunaona umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo hata na wewe mpendwa, omba bila kukoma. Omba bila kukoma, muombe Mungu, omba ndani ya mapenzi ya Mungu, nawe utaona wema wa Mungu katika maisha yako. Hakuna maombi yanayoenda bure. Ndio maana hapa tunaona hata Kornelio anaambiwa maombi yako yamesikika, maombi yako yamefika na sadaka zako zimefika. Unaona, angekata tamaa katikati ingekuwaje? Angesema aache kumcha Mungu ingekuwaje? Kwa hiyo hata na wewe usiache kumcha Mungu hata kwa wakati mmoja. Amina. Ukisoma kile kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 6, ngoja tusome. Neno la Mungu linasema, basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Moyo wako ndio unaangaliwa na Mungu wetu. Amina. Basi Msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Lakini hiyo haitufanyi sisi tuache kufanyaje? Tuache kuomba. Amina. Neno mstari wa 9 unasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Wewe umesamehe? Moyo wako hauna hila? Fitina imeondoka kwako? Magombano na malumbano yameondoka kwako? Umeacha kuwashikilia wale watu waliokuudhi? Tunaona kwamba utusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Inatupasa kuwasamehe wale watu wanaotukosea. Ni kanuni ya Mungu ya kutuwezesha kufanikiwa, ya muhimu kabisa. Amina. Anaendelea kusema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Anaendelea kusema mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Lazima tujifunze kusamehe watu wale wanaotukosea, tuwaachilie mioyo yetu iwe wazi. Yeye Mungu mwenyewe atadili nao. Hata sisi tumewakosea watu sana, tumemkosea Mungu, tumekoseana sisi kwa sisi. Amina. Kwa hiyo wewe usiweke mtu ndani ya moyo wako. Kama umeweka mtu leo, mimi ninakuombea neema ya Mungu ikakupate, ukamwachilie huyo mtu, ukawaachilie hao watu, ukamwangalie Mungu. Unapoweka watu ndani ya moyo wako, unampa Mungu nafasi ndogo, ama unakosa kabisa nafasi ya kumweka Mungu katika moyo wako, kwa sababu Mungu hachanganywi. Amina. Mungu hachanganywi. Huwezi kuchanganya Mungu na uchungu. Mweke Mungu ndani ya moyo wako. Jifunze leo, akili yako iambie, akili yako iuambie moyo ya kwamba mimi sitaki kuwaweka watu ndani ya moyo wangu, ninamtaka Bwana Yesu akae ndani ya moyo wangu. Amina. Yeye ndio mwenye uzima na ndio mwenye majibu ya maswali katika maisha yako. Amina. Na sio hao wanadamu. Hao wanadamu ukiwaweka kila siku watakukosea, kila itwapo leo watakukosea, na ibilisi atawatumia hao hao ili wakukosee, ili uendelee kuwaweka, ili endelee kukugombanisha na Mungu. Mwisho wa siku unajikuta unalalamika, huu wokovu hauna faida. Hapana, wokovu una faida sana. Usikate tamaa, nawe utairithi taji katika jina la Yesu. Basi mpendwa, ninakuombea baraka, ninakutamkia uzima, ninakutamkia mafanikio, ninakutamkia wema wa Mungu katika maisha yako. Mungu asikuache kwa namna yoyote ile. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Mungu aendelee kukubariki tena na tena. Si mwisho wa maombi huu, uendelee kuomba, hata baadaye uendelee kuomba, uendelee kumsihi Mungu, uendelee kumtukuza Mungu, na yeye atazidi kukuinua, atazidi kukusaidia katika jina la Yesu. Mpendwa, ubarikiwe sana sana sana. Ninakupenda ndani ya Kristo Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na tumejifunza haya katika jina la Yesu. Amen.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Utukufu ni kwako Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru.
Amani umenipa, furaha
Umenipa, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, nasema asante.
kwa yote nasema amani umenipa, furaha
Umenipa, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, nasema asante.
kwa yote nasema wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi?
Sema nini Bwana, bali nasema asante.
Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako.
Baba nasema asante.
Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Baba niseme tunashukuru.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante.
Umenipa raha, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, nasema asante.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa
Umenipa furaha, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa Nasema asante.
Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi?
Baba, nasema asante.
Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako.
Baba, nasema asante.